Msikilizaji, katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sehemu ya kwanza ya matangazo haya ni mahojiano maalum ya BBC na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye aliingia madarakani Machi mwaka huu, na BBC imekuwa chombo cha kwanza cha habari kufanya naye mahojiano. Amezungumza na mwandishi wa BBC Salim Kikeke, lakini kabla ya kujua kwa undani zaidi kuhusu mahojiano hayo, rais huyu wa Tanzania ni mtu wa namna gani haswa? Salim Kikeke anaanza kwa kumwelezea.
Naam, hii ni mara yangu ya kwanza kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan. Nakumbuka alishawahi kufanya mahojiano na BBC, lakini kipindi kile akiwa makamu wa rais, na alizungumza na wenzangu, mimi sikupata nafasi ya kuzungumza naye, lakini safari hii tulipokwenda pale Ikulu ya Dar es Salaam tuliweza kuzungumza mawili matatu kabla hatujaanza mahojiano rasmi, na vile vile tulizungumza baada ya kumaliza mahojiano tukawa na mazungumzo ya kawaida tu, na kusema kweli taswira yake kwangu ni anaonyesha kabisa mbali na kuwa amiri jeshi mkuu, ni mtu wa familia, na unahisi wakati akizungumzia jinsi anavyo zungumza na wajukuu wake wawili, inakupa picha tofauti kabisa na kile ambacho mara nyingi unamuona akiwa anazungumza kwenye televisheni kama amiri jeshi mkuu na rais wa nchi. Kwa hiyo kwa upande wa familia unaona kabisa kwamba ni mtu wa familia, na unapozungumza naye kusema kweli hiyo inajitokeza sana, hasa unapozungumza masuala ya binafsi, masuala ya kimaisha ya kawaida, mbali na kazi za kila siku. Kwa hiyo ni taswira kusema kweli tofauti kabisa ambayo niliona wakati nazungumza naye. Lakini wakati tunazungumza sasa masuala muhimu kabisa, tumezungumza masuala mengi sana, lakini kimoja ambacho nilikuwa nataka kukifahamu hasa kuhusiana na swala la demokrasia na uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari, na hilo ndio lilikuwa moja ya swali ambalo nilimuuliza.
Toka umefika umesikia vyombo vya habari vimelalamika? Hakuna chombo kinalalamika. Kuna uhuru wa kutosha, wanajieleza na wanajieleza mpaka wanavuka mipaka saa nyingine, lakini kwa sababu kiongozi inabidi mvae ngozi ngumu, muangalie. Lakini wakati mwingine kusema kwao, bora umpe mtu nafasi ya kuoffload alicho nacho, atoe, umsikie. Kama kiongozi wasema kumbe kuna lalamikiwa hiki, basi unakifanyia kazi, kuliko ukiwabana hawasemi, hujui wanafukuta na nini ndani. Sasa Tanzania kuna uhuru wa kutosha sasa, vyombo vyote vya habari viko huru, anayefuata sheria, anayefuata maadili ya kazi zao, wako wanafanya kazi zao.
Demokrasia ya kisiasa?
Demokrasia ya kisiasa, yes, ipo. Na hapa naomba nitofautishe baina ya demokrasia ya kisiasa na fujo za kisiasa. Demokrasia ya kisiasa ni nini? Demokrasia ya kisiasa, tuna vyama vya siasa, wana vyombo vyao, wanajadili mambo yao. Kwa mfano baraza la vyama vya siasa, huko wanajichagua wenyewe, wanajadili mambo yao ya kisiasa, wanaelewana huko. Kuna kamati ya vyama vyenye wabunge bungeni, na wenyewe wana ya kwao, wanakaa, wanazungumza, wanajadiliana huko. Lakini kuna vyama vyenyewe vya siasa ambavyo vimeundwa na katiba zao, na kwenda kwao au kufanya kazi kwao kunategemea katiba zao. Kwa mfano, chama changu, Chama cha Mapinduzi, katiba yangu inaniambia labda katika mwaka nitakuwa na vikao viwili vya halmashauri kuu ya chama, labda vikao 6 vya kamati kuu na vikao vingine katika ngazi za chini, mikoa na wilaya. Na hivyo vikao vimeelezewa wajumbe ni nani na kila kitu. Hivyo vikao vinaendeshwa bila bugudha, bila kuomba ruhusa polisi, kwa sababu katiba imeshaelezwa na imepita kote na inajulikana. Na vivyo hivyo vyama vingine vyote vina katiba zao, zina system zao za mikutano, wajumbe wao ni kina nani, hizo wako free kufanya wakati wowote. Kitu ambacho hakipendezi ni ile kutaka uhuru wa kufanya fujo za kisiasa. Labda tumemaliza uchaguzi, serikali imeundwa, kinachotakiwa kuendelea ni kujenga nchi. Uwe una chama gani, uwe una chama gani, uwe una chama gani, wote mnakuja pamoja, mnajenga nchi yenu. Ndicho kinachotakiwa kuwa. Lakini kinapotokea chama, wao wanataka kuitisha tu maandamano kila siku, maandamano yasiyo mwisho, maandamano sijui yasiyo nini, labda leo mkutano huko, kesho mkutano huko, fujo, vurugu. Ile hapana. Kama uhuru wa demokrasia, mbona Marekani hawa observe? Mbona Ulaya hawa observe? Wakimaliza chaguzi ni kimya, wanaendelea shughuli zao za maendeleo. Nchi inapewa nafasi, inafanya kazi zake, wanajijengea nchi zao. Hatujasikia vurugu za kila siku Marekani na huko Ulaya. Kama kutatokea maandamano, nimeshayaona kule. Kama kunatokea maandamano, ni constituency ndogo, wamekosa umeme jana na juzi, umeme umekuja na ni low voltage, wanaandamana mtaa huo, wanakwenda kwa huyo mwenye umeme huko, Wanasema ya kwao, wanarudi peacefully. Sasa haya ya kwetu ya vurugu, piga magari, choma,
Nazungumzia swala hilo la kisiasa kwa sababu kiongozi wa upinzani sasa hivi Freeman Mbowe amefikishwa mahakamani, amefunguliwa mashtaka ya ugaidi. Wananchi, wafuasi wake wanasema mashtaka haya yamechochewa kisiasa.
Mimi sidhani kama amechochewa kisiasa kwa sababu ninavyojua Mbowe alifunguliwa kesi mwezi wa 9 mwaka jana, mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa hiyo ye pamoja na wengine, na kama ulivyosema mashtaka ni ugaidi na kuhujumu uchumi. Nadhani wenziwe kesi zao zimesikilizwa, wengine wameshapewa sentence zao wanatumikia. Yeye upelelezi ulikuwa haujesha, uchunguzi ulikuwa unaendelea. So amekwenda amefanya, tumeingia kwenye uchaguzi, amemaliza uchaguzi. Nadhani sasa hivi polisi tu wamekamilisha uchunguzi wao, wamemhitaji waendelee na kazi yao. Lakini kwa sababu, na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, alikuwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui, lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba na madai ya katiba. Nadhani ni calculation, akijua kwamba ana kesi ya aina hiyo na hii vurugu ambayo ana instigate, akikamatwa aseme kwa sababu ya katiba, kwa sababu tumeitisha katiba. Lakini kwa sababu jambo liko mahakamani, sina uhuru wa kulizungumzia kwa sana. Nadhani tuache mahakama zioneshe ulimwengu kwamba alikuwa hizo shutuma walizomshutumu ni za kweli au si za kweli, mahakama itaamua.
Na katika swala hilo la siasa hasa za upinzani, ulipoingia madarakani ulisema uko tayari kuzungumza nao, na hata Mbowe alikuwa anauliza lini utakutana naye, lini utakutana na viongozi wa upinzani?
Ndio. Nimesema nitakutana nao, lakini sikutaka kukutana nao wakiwa wamechambuka chambuka.
Naam, kuna mengi zaidi pia tulizungumza mbali na hayo, na pengine muda utakapowadia tutaweza kuzungumza zaidi, lakini mahojiano kamili kwa urefu wake utasikia katika kipindi chetu cha Dira ya Dunia cha TV leo saa 3 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi chote cha Dira ya Dunia na kinatoka Dar es Salaam. Nitakuwa nakitangaza kutoka Dar es Salaam na kuweka sehemu za mahojiano kadhaa ambayo tumezungumzia, na tumezungumzia masuala mbali mbali kuhusiana na swala la Uviko 19, kuzungumzia jinsi uchumi ulivyotetereka, kuzungumzia masuala ya kisiasa, masuala ya tozo za kwenye miamala. Kwa hiyo tumezungumza mambo mengi sana na yote utayapata katika Dira ya Dunia usiku huu wa leo katika kipindi chetu cha TV, lakini vile vile katika mitandao yetu ya kijamii na kwenye tovuti yetu bbcswahili.com. Mahojiano kamili yata kuwepo kuanzia usiku wa leo hadi kesho asubuhi.
Ni mwandishi wa BBC Salim Kikeke. Na pitia ujumbe wako msikilizaji uliotuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Unaitwa ndugu Sweta Achayo, mkazi wa Busega, Tanzania. Unasema ni wakati sasa wa Tanzania wenyewe kuweka tofauti za kiitikadi pembeni na kupunguza malumbano. Viongozi wa kisiasa wakubali kuketi pamoja. Fuso.